Kati yenu hapo mnaonekana kuna jambo mnaligombania, ila mmoja anaufahamu ukweli wote. Ngoja niwaonyeshe. Sasa mimi sijaja kwa hayo kwa sababu hayanihusu, ila nimekuja hapa na ng'ombe wangu wawili, nahitaji kuziona ndundi kati yenu. Atakayeputa hapa ananilipia ng'ombe wangu, na mtakapopigana msing'atane. Atakayeng'ata tu tunampa ushindi mwenzie. Haya, puta binya mkomwa, futa hapa, puta hapa, na ole wenu mwage ipombe.
Unakaribia kuwa chief kwenye hii himaya.
Nalifahamu hilo, na muda si mrefu nitakuwa mimi ndo mfalme mpya himaya ya Kombeo.
Unaonaje mimi nikawa malkia wako? Mwili wangu hakuna mwanamke mzuri zaidi yangu mimi katika hii himaya. Wanahimaya wa Kombeo wakituona, wakituheshimu, wakituita we chief, mi malkia. Unaonaje hilo?
Nimekusikiliza maongezi yako. Ni kweli tu kitu kimoja sawa, kwamba nimekubali kuwa na wewe na wewe ndio utakayekuwa malkia mpya wa himaya ya Kombeo.
Nitafurahi sana nitapoitwa malkia.
Hivyo basi sina shaka juu yako na kutegemea kipindi ambacho njenje nitakuwa siko sawa kiakili na kimwili, basi wewe ni mtu ambaye kunipa faraja.
Siamini moyo wangu, siamini kwa kweli. Natarajia kuitwa malkia.
Ukiambia usiwe msumbua mke wangu. Fu! Kazi kudanganya tu wanawake wa kijiji.
Mtukufu wangu, ninavyokukanda sikuumizi?
Hapana mdogo wangu, najisikia vizuri.
Mtukufu, unaionaje hali ya hewa leo?
Ah, hali ya hewa nzuri sana leo. Nzuri.
Vipi mtukufu?
Anaonekana hana matatizo makubwa sana. Sawa eh? Kwa hiyo naamini atakaa sawa tu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ni mambo ya kawaida tu, lakini amini kwamba hii ni vita na ni vita kubwa sana. Lakini kutokana na dawa ambazo nimemfanyia, naamini zitaendelea kumsaidia zaidi. Hivyo tunaweza kumpa masaa kadhaa tu ya kupumzika. Baada ya hapo mnaweza mkaondoka naye.
Sawa sawa.
Sawa? Haya.
Nani aliyekuruhusu uingie kwenye himaya yangu ya Kombeo?
Wewe kama nani nakuuliza maswali kama haya kijinga na ya kipumbavu?
Mimi ni kama mfalme wa himaya hii ya Kombeo.
Mfalme? Ni nani aliyekupa ufalme? Ikiwa si chochote wala si lolote. Sasa aliyeniruhusu niingie kwenye himaya hii ni mwanamke mzuri mrembo, si mwingine ni dada yako Madina. Unanisukuma mimi? Unanisukuma mimi? Unanisukuma mimi?
Hivi wewe hautambui hisia zangu juu yako, hmm? Nimekufuata mara ngapi kukwambia nakupenda? Hivi ukiniangalia mwonekano wangu sifai kuwa mkeo nikakaa nyumbani kwako nikakusaidia kupika madawa tukatibia wagonjwa, hmm?
Hey! Ah ah. Ah ah. Subiri kwanza nikaongea na mizimu. Wakikubali sawa, wakikataa basi. Hey!
Mmeniita hapa, sioni kinachoendelea hapa. Kwani kuna nini kijana?
Mamangu, hapa kuna upotevu wa madini. Mtabibu, inaona mpaka sasa hivi umeshindwa jinsi ya kufanya kuja tunapata hapa Madina.
Hey. Sina kufanya jambo lolote lile, lakini sina shindwa kupatikana ile Madina.
Bibi, mbona sielewi?
Kupotea kwa Madina sielewi, sijui mwenzangu.
Jamani, Madina ni mtu mzima na isitoshe anatembea na mlinzi, kwa hiyo atarudi tu, usiwe na shaka, atarudi tu. Hapa si nyumbani.